Ya Kiserian, hamjambo? Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kiserian tumekuja leo. Leo ni leo, msema kesho ni Riggy G mwenyewe amefika hapa Kiserian. Nilikuwa nyumbani nikasema nikuje hapa nikule nyama nikisalimia nyinyi. Mumesalimika? Mumesalimika? Nyinyi mnajua ile mambo yanaendelea Kenya, si ndio? Mimi mwenyewe ndio nilikuja hapa nikamuomba kwa heshima munisaidie tuchague William Ruto. Nataka kusema pole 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 watu wa Kiserian. Huyu jamaa tulimchagua akageuka akakuwa muongo. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nataka niseme watu Kiserian, kama kijana wenu mnisamehe. Yule jamaa pia alidanganya mimi, alikuja na Biblia akasema Mwathani agoocwo, tukafikiria ni Mkristo, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Alitudanganya, hakutudanganya. Sasa Kenya imejaa uongo. Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa hakutoa? Alitoa hakutoa? Kwa hivyo sisi tumeamua tunaunda chama yetu ya siasa, na hiyo chama watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama, na chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5, na national chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado, na hiyo chama tutasimamisha kutoka rais, gavana, senator, mbunge, women rep mpaka MCA. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Wangapi wanasema tuunde chama yetu ya kisiasa, tuunde chama yetu? Mimi nataka niseme, nataka niambie watu ya Kiserian, hii kaunti ya Kajiado na hapa Kiserian ni ya kila Mkenya, iko kila jamii katika hii Kajiado. Naomba nyinyi muishi kwa amani kama ndugu na dada, mpendane, mfanye biashara pamoja, muoane, mzae watoto, kila mtu hapa ajue hapa ni kwake. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi niko na viongozi wa maana sana katika Kajiado, na mimi nataka nishukuru watu ya Kiserian kwa kutuchagulia